As people more dangerous than a fire planet. People with the greatness of betrayal, living in the empire of darkness, believing in the 53 laws of the universe, believing outside the God of light, and dwelling in the kingdom of darkness. This is the child of Satan, known as Satan Boy, who makes his desire the downfall of others. The poor betray the world for the desire to live the life of Satan. Satan Boy, Satan Boy, Satan Boy.
We pasta, unajua mimi sikuelewi kabisa. We kila siku ni kuhubiri, kuhubiri, kuhubiri. Nilitegemea hata tukifika huku mjini basi ungetafuta hata kazi nyingine ya kufanya, lakini cha ajabu unaendelea nayo makazi yako ya kuhubiri injili kila siku. Alafu sisi tutaishije hapa mjini?
Mke wangu Bwana aliniita kwa ajili ya kufanya kazi yake, na sauti yake siwezi kuidharau kamwe, kwa sababu ninaamini katika sauti yake kuna jambo jema Mungu ameliandaa kwenye maisha yetu. Kwa hivyo siwezi kuiacha kazi ya Mungu ambaye ameniambia niifanye, alafu niidharau niiache kwa ajili ya mambo ya dunia.
Huyo bwana atatoka huko mbinguni aje akuletee chakula hapa ndani kama ufanye kazi. Unataka ufanye kazi, Bwana akubariki kwa kazi ya mikono yako. Mimi sikuelewi, naomba hela ya kula ndio uondoke.
Mke wangu, ndege wa angani hawapandi wala hawavuni, lakini Bwana anawapa chakula. Kwa hivyo tumwamini Mungu ataleta chakula. Vumilia mke wangu.
Ah, kia Mungu. Hivi unajua usiposoma neno vizuri ukalielewa litakupoteza. Wewe unasema eti Mungu alisema ndege hawapandi wala hawavuni. Ndege wanaishi kwenye miti, wewe unaishi kwenye nyumba, watu hapa tunadaiwa kodi. Huna hata uwezo wa kulipa hiyo kodi. Nenda basi kaishi kwenye miti kama ndege. Mbona unakuwa mtu wa ajabu hivyo? Mimi nataka hela ya kula, unaondoka, nahitaji uniachie hela ya kula hapa, sitaki mambo mengine. Mambo yako ya kunihubiria asubuhi, mchana, kila saa sitaki, nahitaji hela ya kula hapa.
Sijali mke wangu,
Ah, hebu niache bwana, huko unaniuzi mimi na hizo Biblia zako kila siku. Unanifanya hata nimkufuru Mungu sasa.
Bwana atajipatia sadaka. Wote mlioko katika mtaa huu nawatangazia habari njema za Mungu. Tunapaswa kuokoka na kwenda mbinguni. Dhambi ni mbaya kwenye ulimwengu huu, watu wa Mungu. Dhambi ni kitu kibaya. Unatenda dhambi huoni madhara yake leo, lakini kesho utaona madhara yake utakapofika kwenye kiti cha hukumu. Maana Mungu atakaposimama kukuhukumu, hataangalia wewe una wadhifa gani kwenye maisha yako, hataangalia wewe una cheo gani, hataangalia wewe ni mrembo kiasi gani, hataangalia wewe una mali kiasi gani, hataangalia roho yako ni safi na imetakaswa kiasi gani. Hawezi kuangalia una kipato cha aina gani. Mungu siku ya mwisho atakuangalia roho yako ni safi kwa kiasi gani. Watu wanatembea wakiwa nusu uchi, wanajua kwamba ni fashion. Inafika mahali wanajiuza miili yao bila kujali. Wameandaa mpaka madangulo kwa ajili ya kuuza miili yao, wakati Mungu alikupa hekima na akili kwa ajili ya kujenga nyumba na kuishi na kulala, lakini wewe umejenga dangulo kwa ajili ya kujiuzia mwili wako. Mungu wa mbinguni hapendezwi na dhambi. Kuna watu wanajiuza miili yao, kuna watu wanaua watu, kuna watu wanatoa kafara ili wapate utajiri. Lakini jua kwamba wewe unayetoa kafara, wewe unayejiuza, iko siku Mungu atakusimamisha kwenye kiti cha hukumu, naye atakuuliza ulikuwa ukitenda nini. Na Mungu atakapokuhukumu, jua kwamba hukumu yako itakuwa ni ya jehanamu milele. Wacheni watoto wadogo waje kwa Mungu, maana huo ni ufalme wa Mungu ni wa kwao.
Mungu amewabariki maisha yao, na ndio maana wanajua hapa ni mahali pa Mungu, na ndio maana mtoto huyo amenifuata akijua Mungu anahubiriwa mahali hapa. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu wewe ambaye bado uko chini kwa ulimwengu huu. Mungu awasaidie katika maisha yenu. Jueni kwamba yuko Mungu wa mbinguni. Nenda mwanangu, na Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu katika maisha yako, ukue katika hekima na kimo.
Najua umekuwa msaada mkubwa sana kwangu, mpaka imefika mahali naogopa hata kukueleza matatizo yangu, ila nimekuja tena, naomba usinichoke. Tupu hii naomba uniazime hela kidogo tu, hata kama ni 2000. Mimi nitakwenda kuhangaika kwa siku mbili tatu, then nikipata nitakurudishia.
Haina haja kuniazima.
Nahisi kama nakusumbua.
Shika.
Asante, hela yote hii.
Na usihangaike kunitafutia sijui hiyo nguvu kujaribu kutafuta. Ukishaipata fanya mambo yako tu.
Da, sijui hata nikushukuruje rafiki yangu. Nakushukuru sana bosi wangu, asante sana. Ila zaidi sana mimi nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu uzidi kubarikiwa.
Mafuso.
Kwema.
Kwema Monica, habari?
Safi tu. Sasa mwenzangu, bwana nimekuona kwanza. Vipi kaela kitu maana kamekaa muda mrefu.
Kweli najua nimekucheleweshea hela yako, ila naomba nivumilie tu shoga yangu, kwa sababu mambo yangu bado hayajakaa sawa. Nimepambana sana kuitafuta hiyo hela, lakini bado sijafanikiwa. Naomba nivumilie. Natambua kwamba unanidai, ila sitaki kukukwaza. Ni mambo tu hayajakubali. Ila pia mchungaji mwenyewe anatoka asubuhi anarudi usiku, bado hamna chochote. Ila naamini nitakulipa.
Yaani kwa staili ya maisha tu niwaambie ukweli, hamwezi kutoboa katu. Nimetoka huko magengeni kwenda kuemea vitu. Nimemkuta mumeo kati kati ya soko, shoga yangu anajizalilisha na Biblia yake. Yuko pale anahubiri neno la Mungu. Hivi pia unataka kuniambia hata kama akasimama siku nzima atoka na shilingi ngapi pale? Yuko bize mwenyewe, nimemtizama. Shoga yangu, hili jiji zito. Msipojituma jiji litawashinda, mtarudi kwenu mkoani.
Da, huyo mchungaji mwenzangu nimepambana kadri niwezavyo kumshauri atafute kazi nyingine ya kufanya tofauti na hiyo Biblia. Haelewi, haambiliki, hasikii. Yaani sijui hata nifanyeje mwenzangu. Ila naamini tu ipo siku atabadilika.
Haya mwenzangu, endelea tu kuongea naye. Alafu pia sasa vile ile isichelewe sana mwenzangu. Tunajua tena.
Wangu, jina la Bwana libarikiwe.
Naona ndo umerudi. Nipatie hela nikatafute cha kupika.
Wangu, Bwana ametenda miujiza mikubwa. Nimehubiri injili isivyo kawaida na watu wameitikia mno neno la Bwana. Naamini Mungu atafanya jambo kwa ajili ya maisha yetu. Mioyo ya watu lazima ifunguliwe. Kuna wagonjwa, kuna watu wa namna tofauti, lakini naamini Bwana atafanya njia.
Kwa hiyo
Hii pesa inanunua nini? Unajielewa kweli? Mbona unakosa heshima kiasi hicho?
Baba, katika jina la Yesu, tenda kila jambo kwa wakati wako. Naamini Mungu upo kwa ajili ya maisha yetu na upo kwa ajili ya mke wangu. Haleluya. Hakuna jaribu ambalo linaweza likaja likashinda imani yangu. Naamini hii kazi tumepewa na Mungu, yeye ataonyesha njia ya sisi kutulisha. Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa madogo, utakuwa mwaminifu hata kwa makubwa. Lakini jaribu haliwezi likaja likashinda imani yako. Mtihani wowote ambao anakupa Mungu, anajua njia ya kutokea. Pia Biblia imesema adui watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Kwa hivyo hichi kidogo ambacho tumekipata leo kitazalisha kikubwa baadaye. Naamini Mungu ametupa hiki akiwa na maana njema. Unajua mimi nakupenda kiasi gani mke wangu. Nakupenda sana. Wewe ni ubavu wangu. Wewe ndio mke wa maisha yangu. Na mapenzi yangu yote yako kwako. Naomba upokee hichi kidogo. Kesho Mungu atatupa kikubwa.
Ehe, bora nimekukuta wewe binti.
Karibu.
Mambo yasiwe mengi hapa. Nimekaa nyumbani mimi sielewi hiyo hela yangu inakuja saa ngapi. Nimekuja nifuate mimi mwenyewe. Naomba hela yangu.
Na leo umekuja na moto, yani upo hivi. Mimi hela yako yote nimeshakusanya, wametoa watu wote kasoro mtu huyo mmoja. Hivyo hapa ndo nataka nijiandae nimfuate nyumbani kwake.
Ah, yaani hela yangu na bado unanifokea. Na siku ngapi leo sijapata hela yangu? Siku ya tatu leo sijapata hela yangu. Nimekuja kufuata mwenyewe, nataka hela yangu.
Jamani, nimekwambiaje? Pesa nimekusanya, watu wote wametoa kasoro huyo, tena shoga yako wewe hajatoa. Sasa mimi nafanyaje?
Lakini mimi Monica, mimi jamani, mimi na shida gani? Eh? Zikifika zamu zao na kusanya pesa zao kwa wakati. Lakini imefika zamu yangu mimi wanasuasua. Kijumbe, hapo unaniona hapa mimi nilivyo na matatizo ko. Na mimi ndio nilikuwa nategemea nikatatue matatizo yangu. Kwa sababu unanisaidiaje?
Haya bi mdada.
Sasa ni hivi kijumbe. Naomba utoke hapa sasa hivi umfuate koko. Mimi hela yangu leo sitaki ilale. Jioni niko hapa. Nataka hela yangu. Yaani leo mimi ninachokitaka ni pesa yangu. Jioni niko hapa nasema.
Naya, asante.
Kwa heri.
Pastor Joshua, habari?
Namshukuru Mungu. Habari ya utokako?
Salama, mkeo nimemkuta?
Mama Pasta ametoka kidogo, amekwenda dukani, nadhani atarudi muda si mrefu.
Sawa, hata wewe hili linakuhusu. Nimekuja kuchukua hela ya mchezo.
Pesa ya mchezo sina habari zake, lakini baada ya muda mchache nafikiri akirudi nitamueleza, alafu atakufuata nyumbani.
Hiyo habari ya kurudi utamwambia mimi sielewi.
Wewe ingia humo ndani nipatie hela niondoke. Maana mlipopokea pesa mlitumia wote. Sio kwamba alitumia peke yake. Wewe ingia ndani chukua hela za sadaka nipatie mimi niondoke zangu.
Namwamini Bwana anayemwabudu atatenda kwa utukufu wake, na ninaomba basi unisaidie kama siku mbili hivi au tatu, nitampa mama mchungaji atakuletea.
Pastor, unajua mimi sijaja hapa kuhubiriwa. Sijaja kuhubiriwa. Sasa nakwambiaje? Akija mkeo, mwambie aniletee hela nyumbani.
Yaani leo
ailete nyumbani.
Baada ya kutoka hivi, naona umeniwahi. Vipi asubuhi asubuhi tena?
Nilijua ni mida yako ya kazi na ndio maana nikakuwahi kabla hujatoka. Bwana Jacob, mimi hapa nimekuja kwa swala moja tu. Kama unavyojua, mimi nimekuwa mtu msumbufu sana kwako. Kila siku nisaidie hiki, nisaidie kile, leo nakuja tena, kesho hivyo hivyo. Imefika mahali mimi nasikia kama aibu bwana. Kwa nimekaa nikawaza, ili kupunguza haya matatizo kwako, nimeona wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kuniondolea ile tatizo. Najua ofisini kwako huwezi kosa nafasi japo moja tu umpe baba mchungaji, kwa sababu kama unavyomjua baba mchungaji kazi yake ni kuhubiri Injili. Akitoka asubuhi anarudi jioni, ana hata shilingi 100. Na ndo sababu ya mimi kuja kukulia shida kwako kila siku. Naomba unisaidie kwa hili.
Kazi ni kwangu naweza kusema nimepata, lakini na wasiwasi sana mume wako. Mimi kazi yangu ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi, Jumapili naweza nikampa nafasi kwenda kufanya mahubiri yake ya kila siku. Sawa? Je, ataweza?
Kuhusu hilo naomba uniachie mimi, nitadili naye, kwa sababu hata yeye sidhani kama anafurahia haya matatizo tunayopitia kwenye maisha. Ni kazi tu hajapata. Mimi nitaenda kuongea naye, nimwambie abadilishe ratiba zake za kazi, atahubiri siku za Jumamosi na Jumapili. Siku zingine naye ajishughulishe kama wanaume wengine. Kwa hiyo kiukweli nadhani utakuwa umenitoa mzigo mzito sana ambao ulikuwa umenielemea bila kujua nani atanisaidia. Shukrani sana Jacob.
Ila sasa Doris, mimi kuna kitu nataka tuongee. Mimi na wewe tushasaidiana sana na tushafanya vitu vingi na tunaheshimiana sana, ila kiukweli mimi nashindwa kukaa nalo kwa hili ambacho kwa sasa. Nakupenda sana, napenda sana kusaidia watu kama unavyojua, na wewe nakusaidia mno, lakini pia ningefurahi nimsaidie yule ambaye nahakikisha ni wa kwangu.
Kwa hili naomba utanisamehe, kiukweli sitaweza.
Basi sawa, kuhusu swala la kazi ya mume wako amepata, lakini pia naomba ukalifikirie hili basi.
Naomba nisikucheleweshe sana, nikuache wewe kwenye majukumu yako.
Haina shida.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Samahani mke wangu, Biblia yangu siioni, niliweka hapa, sijui itakuwa imeenda wapi.
Mimi na Biblia wapi na wapi? Ushanionaga mimi nikisoma Biblia?
Tafuta mwenyewe ulikoiweka huko. Tena usiniuzishe kabisa.
Lakini niliweka hapa mama. Tafadhali. Labda inawezekana imeanguka pahala umeiona.
Alafu sikia. Hayo mambo ya Biblia mimi kila siku nishayachoka. Hebu tukae kwanza tuongee mambo ya imani. Iko hivi. Jana nimeondoka hapa, nimeenda kuzurura huko katikati ya mji. Na lengo la safari yangu ilikuwa ni kutafuta wewe kazi. Kwa sababu nishachoka na haya maisha ya hapa nyumbani, ambayo unatoka asubuhi unarudi usiku, huna hata muda. Tunaishi maisha magumu sana. Wakati wewe ni mwanaume mwenye nguvu, una uwezo wa kufanya kazi na tukapata maisha. Lakini pia kwa bahati nzuri safari yangu ilizaa matunda. Nilifanikiwa kupata kazi. Kwa hiyo mimi ninachotaka uende ukafanye kazi. Uachane na hizo biashara zako za kuhubiri injili kila siku isiyokuwa na mafanikio.
Mke wangu, swala la kazi ni jambo jema, na kufanya kazi ni agizo la Mungu, lakini nitakuwa niko tayari kufanya hiyo kazi endapo kutakuwa na muda mzuri wa kufanya kazi ya Mungu pia. Yaani nipate muda wa kufanya kazi, lakini pia nipate muda wa kwenda kuihubiri Injili ya Kristo. Maana hiyo ndio kazi kubwa ambayo nimeitiwa. Kama itakuwa haina huo muda wa kuniachia kwenda kuhubiri, basi sitakuwa tayari kufanya hiyo kazi.
Hivi unadhani ni nani ambaye anaweza akakupa kazi akakusikiliza wewe ratiba zako wakati anakulipa pesa yake? Kama kuhubiri kupo, kuna siku za weekend kama Jumapili ambazo watu hawaendi makazini, utaifanya hiyo kazi yako ya kuhubiri. Lakini hizi siku sita ambazo tumepewa na Mungu za wiki, unatakiwa ufanye kazi ili upate angalau hata basi na sadaka kupeleka huko kanisani na kwenda kuhubiri. Hata Mungu mwenyewe alifanya kazi siku sita. Kwa nini wewe uelewi? Mimi naomba uende ukafanye kazi mume wangu. Please, usinipinge kwa hili.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Biblia inasema katika kitabu cha Samuel, Mungu akamwambia Samuel, kama utaniacha mimi nitakutupa milele. Kwa hivyo siko tayari kumwacha Mungu ambaye ameniita kuifanya kazi yake, alafu nikaenda kufanya kazi za ulimwengu huu. Kazi ya Mungu ni bora kuliko kazi za ulimwengu, na siko tayari kutupwa na Mungu milele kwa sababu ya kazi ya ulimwengu. Sitakuwa tayari.
Kweli sikio la kufa halisikii dawa. Shika kuondoka. Maana unanichafua sana. Mwanaume gani usiyefadhilika wewe? Ninapambana kwa hali na mali kukusaidia wewe. Mimi nilijua ni kazi upate. Bado nakupatia kazi bado hutaki kufanya. Hivi kumbe uko hivyo?
Hili neno limejaa pumzi ya Mungu, na pumzi ya Mungu ikiwepo hakuna kitakachoshindikana. Bwana akutie nguvu.
Jacobo, na mimi nina marafiki wengi. Sasa unavyoniambia rafiki yangu unanichanganya, rafiki yangu gani?
Una rafiki gani mkubwa zaidi ya mama mchungaji?
Kwa Jacobo umempenda mama mchungaji.
Anashindwa jinsi gani ya kumuingia mama mchungaji. Nimeona njia sahihi ni wewe tu pekee.
Jacobo, Jacobo. Wewe unampenda mke wa mtu. Tena isitoshe mke wa mchungaji. Mbona ni kazi ngumu ndugu yangu?
Yaani mpaka nafikia maamuzi ya kukwambia wewe kwamba naamini wewe ndio kila kitu unaweza kunifanyia wepesi jambo langu. Mimi nishashindwa. Usiwaze. Kuhusu pesa nitakupa. Mimi nitakupa malipo. Kikubwa nitimizie jambo langu.
Usijaribu. Kumbe ni commission pa hela.
Hiyo imeisha.
Ah, basi hiyo hamna shida hiyo. Hiyo imeisha, nipe siku kadhaa tu.
Mimi nitakupa siku 5. Pambana, pesa ipo nzuri tu.
Siku 5 nyingi, ila tu niandalie hela yangu.
Sio tatizo.
Ah, Monica na hela.
Ni habari njema za Yesu Kristo. Nimekuja kwa ajili ya kuwatangazia habari njema za Yesu Kristo. Bwana Yesu anasema alikuja kwa ajili ya wenye dhambi na hakuja kwa ajili ya watenda mema, kama ilivyo kwa daktari. Biblia inasema tabibu haji kwa ajili ya walio wazima. Pombe ni dhambi, uzinzi ni dhambi. Mrudieni Yesu Kristo, maana yeye ni mwema
Blaza, wewe blaza. Blaza samani, hebu nisikilize kwanza.
kwa ajili ya walio.
Unapiga piga mikelele tu hapa. Wewe unajua kama baa hapa wewe.
Na Yesu amekuja kwa ajili yako.
Blaza, tunaomba uondoke.
Yesu amekuja kwa ajili yenu.
Blaza, kwani hujui kama hapa ni baa, watu tunastarehe, unakuja kupiga piga makelele tu hapa.
Bwana Yesu anakupenda mno ndugu yangu. Amini.
Blaza samani, naomba uondoke. Naomba uondoke.
Starehe za duniani hazina mpango wowote, bali starehe ya mbinguni.
Bro, naomba uondoke bwana. Hapa sio
Mimi ni
tunaomba uondoke.
Bro, kuna kitu natumia labda za mimi asubuhi mimi nanunua vinywaji afu mimi natumia hela yangu.
Kama unataka sadaka si ungesema. Ungetaka sadaka blaza ungesema.
Natumia hela yangu mimi.
Mchungaji, Yesu
So hapa sio kanisani bwana.
Kwani kuna shida gani?
Natumia hela yako babu.
nimekuja kuhubiri injili ya Yesu.
Natumia
Sehemu ya starehe
Tunaomba uondoke sasa,
hapana wewe.
mchungaji, unafuata nini hapa?
unapiga piga makelele ya nini sasa?
Nimekuja kuwapa habari njema za Yesu.
Hem, twende tukaongee.
Hizi ni habari njema za Yesu.
Uache kama bwana, mtoe bwana.
Mchungaji, sio sehemu ya kanisani hapa, ni starehe.
Nimekuja kuhubiri habari njema za Yesu.
Sawa, lakini ni kanisani, sio hapa.
Ninawaambia habari njema. Nafikiri wewe unajua kwamba Yesu Kristo anaokoa.
Samahani jamani, endelee na twende mchungaji.
Unge botoli mimi. Unge botoli.
Hem, twende.
Nimekuja kwa ajili yenu.
Mtoe
Unge botoli.
Bwana Yesu anawapenda mno.
bwana, anapiga piga makelele bwana. Wewe ungetaka sadaka.
Bwana Yesu anawabariki.
Sawa.
Mafale kichwani wewe.
Bwana akutetee.
Nipige kutete nani wewe?
Toka bwana.
Katete huko.
Hapo unakutana na kila aina ya watu wamekuja vitu vyao. Wameshafanya shida zao huko, wamekutana na matatizo kila aina, kikazi, kibiashara, chochote vile. Makanisani wanakuja kutoa zile sadaka. Au una shida ya sadaka ni kipi?
Bwana Yesu anawapenda watu wote, na ndio maana nimekuja kwa ajili ya roho. Biblia inasema Yesu alikuja kwa roho zilizopotea.
Sawa, ndio maana tukatenga makanisa na misikiti. Umeshindwa kwenda kuhubiri makanisani, msikitini, mpaka uje hapa sehemu ya baa. Utapigwa mawe, utapigwa chupa.
Nakuelewa meneja, lakini kuna watu hawawezi kuja kanisani mpaka wafuate.
Wewe bwana,
Fungua bibi sasa.
huu mshambo mmoja tu.
Daki vijana ijiongeze.
Kwani unatoa roho yake kwa wale walitazama baba.
Aye.
Kuna sehemu wanawake wanapiga umbea wamekaa, wapelekea wakapiga nao huko.
Roho wa Mungu amenileta, ameniambia nije nihubiri baa. Kwa hiyo natakiwa nimhubiri injili Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Sikia, usiwe na mambo mengi, sikia. Naomba uchukue sadaka, nenda kahubiri sehemu nyingine. Angalia sehemu za kuhubiri, sio hapa. Angalia kuna makundi kibao wanawake wamejipanga wanapiga umbea. Nenda kahubiri pale, sio sehemu kama hizo.
Roho ndiyo ya thamani kuliko fedha.
Utapigwa kibao.
Ngoja nikuombe katika jina la Yesu. Mungu mbariki aliyetoa sadaka hii.
Sawa, mimi sio umbea, mimi mwenyewe kanisani naenda kila siku.
Bwana akubariki katika jina la Yesu. Mungu mbariki mtumishi wako aliyetoa sadaka hii. Naamini Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tete na kumpigania katika maisha yake.
Kodoli shoga yangu ndio hivyo kama nilivyokuambia. Hapa mjini natakiwa ujiongeze. Yaani ulivyomng'ang'ania baba mchungaji. Kwanza mimi nashangaa. Mtoto mdogo watu kwa mtaani wanakuita mama mchungaji. Hivyo wewe kama hilo jina linakuzeesha? Eh? Hilo jina linakuzeesha. Wewe sasa hivi natakiwa uitwe Doris. Na ili sasa hilo Doris likamilike. Si unamwona Jacobo pale? Kaka watu wanavyokusaidia. Hauna mahusiano naye, sio ndugu yako, sio chochote kwako. Lakini ukilia tu shida kidogo anakusaidia. Sasa imagine ndio ungekuwa kwenye mahusiano naye hivi inakuwaje? Hebu fanya kama unaona kwanza.
Monica shogangu, unatamani sana maisha yangu yabadilike, yawe tofauti na yalivyo. Ila kwa namna ambavyo unahitaji wewe, mimi sitaweza. Kiukweli sitaweza. Naomba tu ulielewe hilo. Mume wangu ninampenda, bado namhitaji sana. Isitoshe nimetoka naye mbali, nimemvumilia kwa mengi. Kwa stage ambayo tumefikia, kitendo cha kuhama kijijini na kuja mjini ni hatua pia. Kwa hiyo mnaomba nipe muda kidogo, niendelee kupambana, niangalie nini cha kufanya ili niondokane na hii hali. Ina maana mimi sitoweza kuwa hivi kila siku. Nitafika mahali nitabadilika, maisha yangu yataenda sawa. Naomba unielewe shogangu.
Hebu changamka jamani. Kwani hiyo ndoa ndio kwanza kuolewa hapa duniani? Waliolewa watu huko na wakaachika. Alafu unasema baba mchungaji umetoka naye mbali. Umetoka naye mbali wapi?
Simekutana nyewe tayari mmeshakuwa wakubwa. Yeye na meno 32 na meno 32. Umetoka naye mbali wapi? Alitoka naye mbali mamake mzazi huko kijijini. Mimi siku nilikuwa nakwambia ujiongeze, uze sambusa, vikalimati, kachori, hata sikuwa namaanisha hivyo. Hapa mjini watu wanajiongeza. Unajua ni mzuri wewe. Doris, wewe ni mzuri. Na hili lilo jina lako la Doris ili litimie, inabidi yule Jacobo umweke hapa. Atakuhudumia, utang'aa, utakuwa mzuri. Kwanza ba mchungaji mwanaume gani? Mwanaume akienda mbele kama anarudi nyuma, chembamba kikivaa kipendezi. Sasa wewe imagine, wewe uko hapa, Jacobo yuko hapa. Mnatembea hapo mtaani, watu watawaonaje? Unaonekana na wewe mwanamke una mwanaume. Tena gentleman. Unavyomng'ang'ania baba mchungaji jamani. Kama ulogezewa naye, changamka na wewe jamani. Ah, akili yako umelazalaza sana.
Yaani Monica, kwa unavyoongea inaonekana kabisa wewe umetumwa na Jacobo, kwa sababu sio kwa kupambana huko. Amekulipa shilingi ngapi?
Kwanza shoga yangu naomba nikukate kauli. Kwenye hapo kuagizwa, hata usimchumie dhambi kaka wa watu. Sijaagizwa, sijatumwa. Mimi mwenyewe nimekaa nikasema shoga yangu saizi mazingira nayopitia mazingira magumu. Na Jacobo yupo anamsaidia, ngoja nikamshawishi. Wewe inatakiwa Jacobo mweke hapa. Hajanituma kaka wa watu. Kwenye kunituma usimsingizie. Wewe sasa hivi kaka hapo jaribu kumfikiria fikiria. Mimi najua sio lazima ukubali sasa hivi. Huwezi kukubali mapema kiasi hicho. Wewe nenda nyumbani kaa jifikirie. Najua tu utakubali.
Naomba uniache tu nibaki na mchungaji wangu, na nitajitahidi kadri niwezavyo nipate mtaji. Nitauza vitumbua na maandazi, maisha yataenda, lakini sio kwa kumsaliti mume wangu.
Kwa jiji hili la da. Haya, nenda kapike hizo kachori zako na sambusa zako.
Kapambane mama mchungaji.
Afadhali nimekuona mjumbe. Nadhani yule mpangaji wangu, yule mchungaji unamfahamu vizuri. Ananisumbua sana juu ya kodi. Miezi mitatu iliyoisha, haitakiwa nipe kodi yangu. Hakunilipa. Nimempa nuksa miezi mitatu aondoke. Bado anang'ang'ania kama ruba. Naomba unisaidie aondoke, mimi simtaki. Na nimekufuata wewe kwa sababu ndo balozi au ndo mjumbe wangu.
Mimi kuna sehemu nilikuwa naenda, lakini kwa sababu mimi nipo kwa niaba yenu nyinyi, inabidi tuondoke mguu kwa mguu, twende hadi kwa huyo mchungaji.
Itakuwa vizuri, twende.
Hakuna shida. Bwana mchungaji, nafikiri bwana unamfahamu. Kanaletea malalamiko yake kuhusu nyumba yake. Umekaa zaidi ya miezi mitatu bila kulipa kodi. Swala ni moja tu, huyu bwana anataka nyumba yake. Bwana mchungaji, naona unategemea sehemu moja ya kipato, sadaka za watu unapokuwa unahubiri huko mtaani, hata kanisa hauna. Ndio unahubiri Injili, lakini ni wangapi wanaokuchangia? Kwani usimfungulie hata mama mchungaji genge? Bwana mchungaji, labda mimi nitumie busara zangu, mimi kama mimi, kumuomba baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba, naomba umsaidie huyu bwana angalau tu siku tatu, ili aweze kutafuta namna ya kuhamisha vitu vyake na sehemu ya kuweka vitu vyake kwa huku akiendelea kutafuta nyumba nyingine ya kwenda kupanga.
Kwa siku tatu kwangu wala sio shida. Nimeweza kuvumilia miezi 6, ila naomba siku tatu isiwe gadagada. Mimi nahitaji nyumba yangu kama hakuna pesa. Nimeshachoka hawa watu.
Jacob, ujio wangu mimi leo hapa ni tofauti sana na siku zingine zote. Nimekubali ombi lako, japokuwa najua namkosea Mungu, Namkosea mchungaji, naikosea na jamii pia, ila sina budi kufanya hivyo. Naomba mahusiano yetu yawe ni ya siri sana, asijue mtu mwingine yoyote. Lakini pia pamoja na hayo, nina tatizo la kodi. Leo ama kesho vitu vyote vinaweza vikatolewa nje. Naomba unisaidie kwa hili.
Sawa, ila hebu njoo pamoja. Doris, nimeenjoy sana leo na sihitaji uendelee kupoteza muda hapa, utakuwa wewe kwenye ndoa yako, si ndio? Na kingine, kile kiasi ulichotaka katatua issue yako.
Asante sana Jako.
Nimekuwa na muda mrefu na kuja. Karibu sana. Amina, karibu. Karibu keti. Karibu sana kwenye hekalu.
Asante sana Bishop. Asante.
Nimekuona unaingia nikasema utakuwa na shida wewe. Unasemaje bwana? Au umekuja kunywa kahawa kidogo?
Kwanza niseme Bwana akubariki. Bwana amekubariki sana.
Amina.
Umefanikiwa sana Bishop.
Amina, amina.
Bishop, mimi nimekuja
Ndio.
kuja kuomba msaada wako na kuomba ushauri wako zaidi, kwa sababu nimejaribu kufunga na kuomba, nimejaribu kuhubiri, kufundisha na kufuata process zote ambavyo Mungu anataka, lakini mpaka sasa bado sijaona mafanikio yoyote. Kwa hiyo nikaona nije tena kuomba msaada wako.
I say. Unataka nikusaidie nini sasa?
Wachungaji wenzangu wengi sana wamefanikiwa, mapasta kama vile wewe Bishop,
Umefanikiwa, kanisa lako ni kubwa. Naona makanisa ya wenzangu pia yana watu wengi. Kwenye kipato pia sadaka ni nyingi, washirika ni wengi sana. Na mimi natamani nifike kwenye hatua kama hiyo ya utumishi na kuwa na watu wengi na kipato kikubwa pia.
Nilikwambia ufunge siku 40. Ulifunga?
Ndio.
Lakini nakwambia ufunge tena siku 40 zingine. Ulifunga?
Ndio Bishop.
Bila shaka matokeo haujayaona. Unajua mafanikio yana siri kubwa sana kwenye maisha yetu. Wengi hawajui siri ya kufanikiwa ni nini. Dunia ina sheria zake, ina kanuni na taratibu zake. Kuna sheria 51 za dunia ambazo kama ukizifuata vizuri utafanikiwa. Usione makanisa mengi yamejaza watu wengi sana. Kuna namna kubwa wanafata principle za dunia inavyotaka wengi. Na vile vile unaona kanisa langu lilivyokuwa kubwa na waumini wengi sana. Sio jambo la kawaida na jambo la mchezo mchezo. Inahitaji siri, ujasiri, uvumilivu, unyenyekevu, uadilifu, lakini pia ufahamu wa hali ya juu sana kwenye mafanikio. Niliwahi kuambia mara ya kwanza ufuate njia yangu. Nilikwambia mara ya pili na leo nakwambia mara ya tatu. Karibu sana kwenye ulimwengu wangu.